Ndoa ya Billnass na Nandy iko mbioni, yani tusishangae kabla ya mwezi wa tatu kadi za mialiko zikaanza kutembea, ama pengine hivi tunavyozungumza kuna watu tayari washakuwa invited, kwa maana kwamba jambo tayari limeshaiva, ndoa ni hivi karibuni inaweza ikafungwa. Na unapomzungumzia Nandy pamoja na Billnass wana mahusiano ya muda mrefu mno, na hata hili jambo pia kama watafunga ndoa kweli, basi litawa inspire watu wengi sana, na kuna vitu vingi ambavyo watu watajifunza kupitia haya mahusiano. Unafahamu namna ambavyo yalivyokuwa, na kwa bahati nzuri wamekuwa ni watu ambao hawafichi ama hawayafichi mahusiano yao. Na kuna siku Nandy alijaribu kutueleza kwa maana kwamba hata alivyokuwa na mahusiano vile na marehemu Ruge, tayari huko awali alishawahi kuwa kwenye mahusiano na nani, na Billnass, kabla hata Billnass hajawa Billnass huyu tunayemfahamu. Even nani ndo alikuwa anaanzaanza, lakini baadaye wakaja wakaachana, Nandy akaingia kwenye mahusiano na Boss Ruge, baadaye wakaja ndo hivyo Boss Ruge akafariki, akarudi tena kwenye mahusiano na Billnass. Kwa ukijaribu tu kuhesabu tangu ule mwaka ambao Nandy ameonekana na Billnass, ukiacha hiyo miaka ya nyuma kidogo, hii ya hivi karibuni tu mpaka akavalishwa pete. Pete amevishwa mwaka gani? Kitu kama 2019 hivi au ni 2020, kitu kama iko. Pete ya Nandy kidoleni ina kama 2 years na kama miaka miwili hivi ya uchumba nazungumzia. Na baada ya kuvishwa ile pete, kuna story nyingi sana hapa kati kwa tunazisikia kwamba wameachana, wamefanya nini. Kwa ups and downs ilikuwa ni nyingi, ni nyingi sana. Na hakuna watu ambao walitarajia kama hawa watu wanaweza kawa serious kiasi hiki mpaka cha kuweza kufunga ndoa. Nazungumza kwa habari ya ndoa kutokana na vitu ambavyo vinaonekana. Unajua kuna viashiria fulani ambavyo ukiviona unajua hapa tayari mambo yameiva. Billnass ameonekana kanisani jamani. Ehe, na si peke yake bali hata mama wa Nandy alikuwepo hapo. Na kama umemwona Nandy, I mean, kama umemwona mama wa Nandy pamoja na Billnass, basi bila shaka familia nzima ilikuwa pale kanisani usharika wa Mbezi Beach. Nazungumzia Jumapili ya jana waliweza kusali pale. Je, ndoa imeshaanza kutangazwa kanisani? Na sheria zinawataka wale wahusika, kama kwa mfano ndoa hivi imetangazwa mara tatu. Tangazwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu ndo siku yenyewe ya ndoa, yani inakuwa imekaribia. Na mara nyingi huwa mnahitajika wale walengwa, siku linapotangazwa tangazo lenu la ndoa, kama mara ya kwanza, mara ya pili ama mara ya tatu, muweze kuwepo pale ili watu wajue kwamba ndoa inayofungwa hapa siku fulani, tarehe fulani, muda fulani, ni watu hawa hapa, wawili hawa ndio ambao wanafunga ndoa. Natamani niwapate waumini wa Mbezi Beach wanielezee kwamba je, ni tangazo lao la ndoa lilikuwepo ama walikuwa wanatoa tu shukrani kanisani. Unajua familia pia inavyokuwa imesali sehemu fulani, basi kunakuwa na jambo fulani hivi, huenda labda wana jambo labda la kutoa sadaka hapo shukrani, ndo familia inaamua kusali sehemu moja, ama ndo hivyo matangazo ya ndoa na issue nyingine kama hizo. Lakini watu mara tu baada ya kumuona Billnass katika location hiyo hapo akiwa kanisani na mama mkwe, lakini kwa upande mwingine Nandy hakuweza kuposti picha hizo, lakini 100% Nandy pia alikuwepo, kwa sababu kuna sehemu nimemuona amepiga na watu picha siku hii ya Jumapili akiwa hapo usharikani Mbezi Beach. Yaani na yeye Nandy alikuwepo. Kwa bila shaka ile ilikuwa ni jambo lao kabisa. Na nasema Mbezi Beach kwa sababu location yake jamani, kanisa ile la Tanki Bovu pale linaonekana kabisa. Kwa bila shaka hata ndoa ya Billnass pamoja na Nandy itafungika hapo hapo, na ni siku tu za hivi karibuni, kwa sababu kama limeshaanza kutangazwa hapo, basi tujue kwamba ni hivi karibuni, yani hata ndani ya mwezi huu wa kwanza ama mwezi wa pili jambo lao linaweza likakamilika. Iseni raha iliyoje. Ukiona watu wamedumu kwenye mahusiano muda mrefu kiasi hiko, no matter ups and down ni ngapi ambazo wamekutana nazo, breaking up ngapi ambazo wamekutana nazo, lakini wanasimama na kukunguta mavumbi na kuendelea tena, basi jua kuna upendo wa kweli kwenye mahusiano yao. Love yao iko very strong and serious. Na hata unapokuja kwenye swala la ndoa, basi hawatopata shida, kwa sababu tayari wanajuana vizuri, tayari ni watu ambao wameshavuka makwazo mengi sana, wameshafanya vitu vingi sana kwa pamoja. Kwa hata ndoa yao bila shaka inaweza ikadumu na mambo mengine kama haya. Lakini pia hii ilikuwa ni shauku ya watu wengi sana kutaka Nandy na Billnass waweze kuoana. Japo kuna wengine tayari walishakata tamaa na kusema hapa hakuna kitu, lakini Billnass tunamuona sasa hivi namna ambavyo alivyokuwa serious. Mpaka wengine wanamwambia da, bora hata hiyo Nengatronics ilivyoifungua, unaona sasa ameanza kukupush fanyike financial mpaka umeweza kutoa mahali labda, kwa sababu ndoa kama unavyofahamu ndoa ni kwa upande wa mwanamume. Yaani ndo mtu ambaye anashughulika na hayo mambo zaidi. Ni sawa kwa kike, siku hizi kuna kitchen party kuna send off na mambo mengine kama haya, lakini harusi kama harusi ni mwanamume, yeye ndiye anaoa. Kwa hiyo mostly hata vikao vitu gani vitu gani vinakuwa ni upande wa mwanamume. Sasa kipindi kile watu walikuwa wanasema Billnass hana kipato kikubwa, yani anamtegemea Nandy for asilimia fulani hivi, yani kipato chake kilikuwa huwezi kukilinganisha na cha Nandy, kiasi kwamba mpaka wazazi wa upande wa Nandy wakawa muelewi kabisa, unaolewaje na mwanaume ambaye kipato chake hivyo, sasa atakuwa tu anakutegemea wewe. Lakini na Billnass kwa kuonyesha userious na mahusiano yake kwa Nandy amefight mpaka kuhakikisha kwamba hawi dhaifu, yani kwa habari ya pesa anakuwa na pesa na anakamilisha lile jambo lake na ile dharau ukweni iweze kupotea. Jamani, ogopa sana mwanamume ukawa una kipato cha chini afu mwanamke akakuzidi. Hakika hakuna respect yoyote ambayo utakayopata, si kwa jamii inayokuzunguka, hata kwa familia, hata kwa wakwe. Yani watu watakudhihaki na watakudharau, sio poa. Kwa hiyo Nandy amefight kweli, I mean Billnass amefight kweli kweli kutaka hakutaka kumpoteza Nandy. Kwa akaamua kufanya kazi kwa juhudi zake mpaka akafungua hiyo Nengatronics ambayo kwa hakika sasa hivi inamuingizia kipato kikubwa sana. Ameinvest pakubwa sana mpaka ameweza maybe kuweza kuanza sasa haya mambo ya vikao na ndoa na ishu nyingine kama hizo. Kama nilivyokuambia, upande wa mwanamume hapa especially yeye anatakiwa awe vizuri zaidi. Kwa muda sahihi umefika, Billnass amejiona yuko vizuri, naweza sasa nikaingia kwenye ndoa, kwa sababu kwenye ndoa bana hutakiwi kukurupuka. Hata kama mmekaa miaka miwili kwenye mahusiano mitatu, kama hauko vizuri, sio swala la kwenda kukopa eti niweze kupata ndoa za pesa za kuoa. Hapana, unatakiwa ujipange vizuri vizuri kabisa, wala hata usiwasikilize watu wengine huku nyuma wanakuambia oh, mwaka mzima mtu yuko na pete kidoleni nini nini nini. Achana nao kabisa. Embu, yani fanya mambo yako taratibu mpaka pale utakapojidhihirisha mwenyewe kwamba hapa sasa niko tayari kuingia kwenye ndoa. Sasa uingie kwenye ndoa alafu unaanza kumtesa dada wa watu kila siku, kumlisha dagaa kwa sababu tu kule uliogopa maneno ya watu, kaamua kumuingiza mtu ndani ilhali bado haupo na uwezo mzuri wa kifedha. Kwa hiyo na Billnass kwa kweli ameupiga mwingi. Ehe, naweza nikasema hivyo kwa maana kwamba hakutaka kurapua rapua, hata kama watu wamesema vingi, lakini ameendelea kusikiliza moyo wake na vile ambavyo walikuwa na mahusiano, I mean na upendo ambao walikuwa nao kwa Nandy na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo Billnass na mama mkwe wake bana, baada ya kutoka kanisani wamepiga picha hapo, na inasemekana Nandy na Billnass wanatarajia kufunga ndoa ndani ya mwezi ujao na hivyo, yani kutokana na mambo mengi. Billnass aliposti picha hiyo hapo ambayo inamuonyesha yuko nje baada ya ibada ya kuisha. Na alichokifanya aliandika tu Zaburi ya 57:11, E Mwenyezi Mungu utukuzwe juu ya mbingu na juu ya nchi yote uwe utukufu wako. Aliandika hivyo. Yupo katika pozi la unyenyekevu kabisa, unamuona amebeba kitabu cha nyimbo kile cha Tumwabudu Mungu. Wale wa Lutheran watakuwa wanaelewa vizuri ama wa KKKT. Kuna picha nyingine sasa ndo akaposti akiwa na mama mkwe wake, mimi ni mama wa Nandy, then akaandika Jumapili yenye baraka, akaweka vimoji vya makopa pale kati akaandika mama. Watu wengi sana wameipenda hii picha ya Nandy, I mean ya Billnass aliyopiga na mama wa Nandy wakiwa kanisani. Wakiwa kanisani hapa ni eneo la ofisini hapa, ni kama ofisini fulani hivi, na nahisi walikuwa wanaenda kurekebisha mambo yao. Kondo hivyo mama mkwe amemkubali sasa hivi sasa Nandy, I mean Billnass. Nimeona hapa comment nyingi za mastaa wengi sana hapa, ni kama wame appreciate, yani wame appreciate ama wamemnyoshea mikono juu Billnass kwa hatua hii ambayo wameifikia. Mwingine akasema kumbe Billnass ni mzee wa kanisa jamani. Huyu anasema suti ya mkwe na kiatu tu umekubali. Mwingine akasema umetisha. Huyu anasema wembo umeokoka kumbe. Huyu anasema mwamba mama anataka mjukuu. Wengine akaja hapa akasema watu mkiwa na wakwe mnakuwa na discipline, cheki suruali ilikovaliwa. Huyu anasema dalili za ndoa hizi. Lakini kwa upande mwingine huku kuna huyu akaja akacomment akasema mapenzi yana nguvu sana. Ehe. Huyu hapa akasema sorry to say hiyo suruali imekaa kama wale wanafunzi wa form 1 na 2 wanaoanza kumodoa mabwanga ya shule. Saa hapo gotini maskini, sijui ulidondoka mbona vumbi moka zake. Watu washaanza kumcriticize mavazi yake. Mwingine akasema nimemwona kanisani KKKT Tangbovo, he is handsome. Jamani jamani. Huyu hapa anasema sasa hapo nani anaoa? Huyu anasema yani yeye hana wazazi na wenzake akapiga picha huko atupostie. Huyu akacomment akasema Fungeni pale Azania Front ifungwe na Dean Shedwell Luiza jamani. Sasa kwani wanasali pale ama ndo ustaa tena? Wameamua kufunga hapo Mbezi Beach. Huyu hapa anasema kwamba huu ni ufala kupitiliza. Hujalipa mahali, hujatuma barua, ila kutwa kucha upo na mama mkwe. Unataka kupunguziwa posa. Jamani, una uhakika gani? Mwingine akaja hapa akasema mhuni tena sio chafu pozi, sasa hivi ni pozi safi nyie. Huyu anasema si ndio maana anyway. Huyu anasema kama umeandikisha ndoa lazima aende ibadani kila Jumapili. Of course ndo kitu ambacho nilikizungumza. Yaani pale unapoandikisha ndoa basi lazima kila Jumapili uwepo, kwa sababu kila Jumapili lazima tangazo lako la ndoa litapostiwa pale. Sasa I mean litasomwa. Sasa linasomwa William sijui nani na Christian na Christina sijui nani, alafu hawaonekani pale, watu watakuwa wanajua wanakuja kwenye ndoa ya nani. Na nina uhakika hii ndoa jamani kama itafungwa pale na watu wengi sana, namna ambavyo ni watu mafamous, ni watu maarufu, basi kutajaa, kutafurika si kawaida. Kwa ni lazima imewapasa waende kama tangazo la ndoa limeshaanza kutangazwa, ili waumini wawajue ni watu gani ambao wanataka kufunga ndoa siku hiyo, kwa sababu kuna washarika pia ambao kwenye ibada za ndoa huwa wanahudhuria na ishu nyingine kama hizo. Kwa lazima wasimamishwe ibadani hao walengwa, hao wachumba ambao wanahitaji kuingia kwenye agano takatifu. Kwa ndo hivyo. Kwa huenda Nandy na Billnass hiyo huenda ilikuwa ni Jumapili yao ya kwanza kutangazwa ndoa, ama ya pili ama ya tatu, na wameweza kusali hapo wote pamoja na hiyo familia. Huyu anasema mbona hapigi na wazazi wake kama kapiga picha na wakwe? Huyu anasema mjini raha sana kumsogelea hivyo mkweo, du si hami mjini. Mwingine akasema kisa mkwe ndo kanyoosha pasi hadi kiatu, du. Kwa hiyo wengi sana wamecomment hapo. Anasema I don't see any husband material in this guy Billnass. Nandy angevuka mpaka huko ndio waume kamili walipo ndani Kaluzi, Nandy Kaluzi Network. Kwa ndo hivyo. Kwa hiki ambacho kimeonekana hapa ni dhahiri kabisa ndoa inanukia nukia. Kama watu wakiweza kufunga ndoa kweli, basi watakuwa wameupiga mwingi, watakuwa wameinspire watu wengi sana, kwa sababu wengi sana walikuwa wanasema wataachana tu, na vile ambavyo kuna kipindi hapa Billnass mwenyewe anakuambia mwezi wa kwanza, mwezi wa 12 wa kwanza hivi mambo yanakuwa mazuri, lakini kwenye mwezi wa 6 hivi, mwezi wa 7 huko bahari inakuwa inachafuka. Lakini bila shaka huu muunganiko wao sasa hivi umerudi kwa kasi ya 5G, kwa maana kwamba wako serious kabisa. Ndani ya mwaka huu hapa, yani miezi ya mwanzoni kabisa, hawa watu watakuwa rasmi mke na mume. Tuendelee kuwaombea tu, kwa sababu maadui ni wengi. Hakuna mtu hata mmoja anayependa mafanikio ya mwenzake. Kwa drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.